Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimekuja Kitonga huku kuja kulishuhudia tukio ambalo limefanywa na baba mzazi kwa binti yake. Hawa watu wote ambao naona hapa wamekaa kwa sababu ya kusikitishwa na tukio ambalo baba mzazi kamfanyia mtoto wake. Tukio ambalo linazungumziwa hapa ni baba kumuingilia kimwili mtoto wake wa kumzaa. Huyu hapa ni miongoni mwa majirani ambaye wako hapa na wanajua kila kitu kuhusiana na hili tukio. Twende moja kwa moja tukamsikiliza kwa upande wake, tujue yeye analijua vipi na anaweza akalizungumzia katika namna gani. Habari za
Salama tu ndugu mwandishi.
Kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Safi. Labda nikujue kwa majina, unaitwa nani, lakini pia mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Susanna Andrew Bongi, ni mkazi wa papa mtaa Mvuleni.
Sawa. Na ukaribu na wewe na hii familia, wewe na hii familia ni wa kirafiki tu kama jirani ama ni ndugu?
Hapana, mimi ni jirani.
Sawa, tujulishe sasa, unafahamu nini juu ya hili tukio ambalo limetokea?
Ninafahamu kwamba huyu baba mwenye nyumba hapa, baba mzazi wa Zai, alimuingilia mtoto wake kimwili. Na tuligundua baada ya kumuona baba akiwa karibu sana na binti yake, wakiwa kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kwake.
Kivipi?
Ambayo sio tamaduni zetu za Kitanzania, katika hali ya kumshikashika muda wote na kuwa naye karibu muda wote. Anamshika kama mpenzi wake, anamkamata hata sehemu zake za viungo vya mwili, anatembea naye, iwe labda yani kutembea naye mtaani akiwa kama amemkumbatia, ndipo tuliposhtuka.
So manake nyie mlikuwa mnashuhudia haya?
Tulikuwa tunashuhudia kabisa kwa macho yetu mawili. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambaye niliwaona.
Wapi uliwaona?
Niliwaona kuna mahali tulikwenda kwenye mambo yetu ya wanawake ya mikopo. Tulivyokwenda na yeye alikuja kwa ajili ya kumdhamini mke wake. Lakini tulishangaa muda ule pale alikuja na mtoto wake. Ehe, huyu wa kike. Tukauliza huyu kaja kwa sababu gani? Maana alikuwa hana sababu. Lakini baadaye mimi kama mimi binafsi nilikaa nao karibu, nikaa nimeona picha ile si nzuri.
Kwanza ulipomuuliza pale alisemaje? Mlipomuuliza kwa pamoja alijibu kwamba kwa nini amekuja na mtoto yule wakati ya uhusiano?
Kumuuliza huyo baba No, hatukumuuliza kwa sababu Yes, tulikuwa tunajiuliza huyu mtoto kaja kufanya nini?
Mlikuwa mnajiuliza kichwani.
Kwa sababu alikuwa anatakiwa pale ni baba kuja kumdhamini mke wake, lakini alimbeba na yule binti tukaja naye katika ile kampuni. Lakini alivyokuja naye mimi sasa peke yangu, wengine walikuwa wajui, tulikaa kwenye kibaraza tukawa tunakula. Huyu baba akawa amemshika mtoto hivyo amekaa hivi Beneti, lakini akimshikashika na kumlahai kwa kumnunulia, alikuwa anakunywa Pepsi huku akiongea maneno ambayo sio mazuri. Yaani anamshika anambusu. Mimi sikuongea chochote, lakini nilikuwa naiona ile picha Ni barabarani yani kabisa, kibarazani watu wanapita.
mbele za watu.
Sasa kwa mimi ninawajua ni baba yake na yule ni huyu ni mtoto, ni baba yake. Pale pale nilipata mshtuko, nikawa najiuliza haya mazingira yanakuwaje, maana ndio ilikuwa ndo mara kwanza naona. Kwa hiyo nilishtuka sana.
So yeye vitendo vile alivifanya akiamini kwamba hakuna watu wanaomfahamu.
Mimi nadhani alijua kwa sababu mimi najua yule ni mwanae, mimi sitashtuka. Lakini baadhi ya watu walikuwa wanapita, walikuwa wanaangalia, yani mtu akiangalia lazima arudie mara mbili kutokana na mazingira walikuwa wamekaa pale.
Alikuwa anambusu sehemu gani?
Alikuwa hajambusu, alikuwa anamkumbatia, anamshika, anamshika mabegani, anamchukua anamweka hapa hivyo yani. Yaani anamweka karibu sana, ambapo kwenye tamaduni za Kitanzania binti kama yule mkubwa hairuhusiwi.
Binti ana miaka mingapi makadiri?
Ana miaka 14.
Miaka 14. Lakini baba alikuwa anafanya hivyo hadharani.
Kabisa.
Babake ni makadirio umri gani?
Ana miaka 48, kazaliwa 77.
Na alikuwa na mtoto wa kike huyo huyo ama kuna wengine pia hapa nyumbani?
Kwa hapa tunawajua huyo na mwingine pia.
Wa kike wote.
Wote wa kike.
Kwa huyu ndo wa kwanza.
Nadhani huyu ndo wa kwanza.
So maana yake hapa tulipo ndo nyumbani kwake hasa.
Hapa ndipo kwake.
Baada ya hapo tusimulie tu hatua zenu zote mpaka dakika.
Okay, baada ya hapo tukawa tumeondoka. Tulivyorudi kwa pamoja, kuna baadhi ya watu pia wakaona, wengine wa mama wengine. Mimi nikajaribu kuwauliza, jamani, ile hali inakuwaje? Wakajaribu kumwambia mama, lakini mama akamwambia mume wake, wakaachana kutembea kwenye, yani katika ile mazingira wakaachana. Lakini mimi baadaye nilivyorudi nyumbani, kiukweli sikuwa sawa. Sikuwa sawa kabisa, nikawa nawaza hapana, sio kawaida.
Nikakaa nikamtafuta jirani yangu huyu hapa kwa sababu tulikuwa naye kule. Nikamwambia Mama Samiri, kuna kitu mimi nimekiona ambacho hakiko nini? Hakiko sasa. Nataka nikuulize sababu ni jirani hapa. Pengine hata wakiwa nyumbani labda mshawahi kuwaona. Akaniambia Bongi, unafanya marudio. Sisi wenyewe tunajiuliza na mme wangu hao wanaishije? Ikiwa kama mtoto na binti yake wanaishi, wanasema tunawaona saa nyingine nje hapo kibarazani wanakaa katika mazingira yao. Wengine wanawaona Kitonga saa 4 za usiku akiwa naye hivyo. Nikajaribu kufanya research kwa majirani hapa karibu, kila nitakayemuuliza anasema hivyo hivyo kama ninavyohisi mimi, na wao wakawa wanajiuliza kama ninavyojiuliza mimi. Nikamwambia nani hapa jirani yangu kwamba haiwezekani, tuunde kamati ya uchunguzi ili jambo tusilifumbie macho. Pale yule baba ana confidence gani ya kumshika yule mtoto? Kuna kitu. Tuunde kamati tuchunguze. Bahati nzuri tukampata na mwenzetu yule pale Mama Ipti, tukawa watu watatu, tukaanza kuchunguza. Tukakutana na baba mmoja anakaa pale hapo. Tukamwambia Baba Halima, kuna moja mbili tatu kuhusu huyu mzee Kisturi na mtoto wake vipi? Akasema hata sisi tunajiuliza baba mwenzetu na huyu mwanae vipi? Mbona kama ipendezi? Maana mpaka tunaogopa kuna kitu gani kinaendelea. Kama nyinyi mmejiuliza, sisi tunajiuliza hivyo hivyo. Kama mmeamua kulifuatilia, naomba fanya nini? Kuanzia sasa hivi mlifuatilie hili swala, maana sisi wenyewe tunajiuliza. Nikasema haina shida, nikamwambia mwenzangu, nikamwambia tulia. Bahati nzuri usiku wakanifuata. Huyo baba Halima na mwenzake wakanifuata. Walivyonifuata wakaniambia, dada, lile swala ulilotuambia yani kidogo hatukukaa sawa. Tunaomba tufanye serious. Tufanye nini? Tufanye serious. Kwa sababu yule mtoto inavyoonekana kuna madawa ananyweshwa na baba yake, inawezekana anataka kumtoa mimba. Sasa naomba mumtafute huyu binti katika uchunguzi wenu, mumkamate, ongeani naye vizuri, atawaambia kitu. Nikamwambia sawa, haina shida, wakaondoka. Mimi pale pale nikamchukua simu nikampigia jirani yangu Mama Samili, nikamwambia Mama Samili, kuna moja mbili tatu. Tunafanyaje? Akasema Bongi, hapa inabidi asubuhi twende kwa nesi hapo duka la madawa tukaongee naye, mimi nitajua cha kufanya. Nikamwambia sawa. Asubuhi kwa kanipigia simu, Bongi, tayari nishamtuma twende. Kweli mimi nafika pale binti yuko njiani, tukamrudisha, tukafika pale kwa nesi. Tukamwambia nesi, hapa tumekuja kwa kitu kimoja tu. Huyu binti moja mbili tatu, mpime nini? Ujauzito. Alafu sisi tutajua cha kufanya. Kweli akamchukua yule binti akaenda naye toilet, kufika kule binti akawa anakataa. Ambaye nataka tu mkojo nikupime UTI, kama amemdanganya. Binti akakataa. Baadaye akamwambia lakini mimi kama mtaka kunipima mimba, mimi niko period. Kweli akamuonyesha akawa yuko period. Akarudi akasema bwana binti hana mimba, yuko period. Nikasema sawa, tukamwachia. Lakini baadaye kama Masamiri, hapana. Kuna point tunaitafuta. Mtoto yuko period lakini tunataka tujue ukaribu wa baba. Tupate hapo kuna kitu gani? Kuna kitu kinaendelea. Akasema ni kweli Bongi. Tukamrudisha tena mtoto kwa mara ya pili. Tulivyomrudisha kweli tukamkamata, tukakaa naye.
Mlimkamata kivipi? Mlimrudisha mkamkamata kivipi?
Yaani tulikuja hapa nikamchukua tena mtoto.
Siku nyingine
No, siku ile ile. Nikaja hapa kwake nikamchukua tena. Ehe, tukampeleka sehemu tukakaa naye.
wakati huo baba mtu hafahamu chochote.
Hafahamu chochote wala mamake hafahamu chochote.
Kwa hiyo hili swala hakushirikishwa hata
Hatukumshirikisha mama. Kwa mara ya kwanza.
ni kamati ya watu watatu tu.
Kamati ya watoto ambao tuiunda kama majirani ili tujue ukweli na undani wa hili jambo. Tukamchukua mtoto tukamuoji. Awali alikataa kataa kidogo, unajua tena, lakini tukasema hapana, unatudanganya.
Mazungumzo yalikuwaje? Labda unaweza kutusimulia.
Okay, mazungumzo yalikuwa hivi, tukamwambia tumekuita hapa mara kwanza tulikuita kwa ajili ya kupima ujauzito, tumekuta hamna ujauzito, lakini kuna tunataka utuambie kama binti yetu, tunakupenda, tunakujali, tuambie kuna ukaribu gani kati yako wewe na baba yako, tuambie ule ukaribu ukoje, tuambie ukweli, tutakusaidia, maana mamako anafanya kazi mbali, akai mara nyingi hapa nyumbani, sisi ndio tunakaa hapa nyumbani, tusaidie na tumsaidie na mama. Akasema mimi baba huwaga ananiambia Zai njoo nikufundishe chumbani. Anaambia lete madaftari. Nikifika kule kweli awali alikuwa ananifundisha. Baadaye katika kunifundisha siku nyingine akawa anamwambia wewe Zai nakufundisha lakini wewe uelewi. Akili zako wewe nzito sana. Kwani kila nikikufundisha wewe uelewi? Ngoja nianze kukufanyia dua ili uanze kufanya nini? Kuelewa. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda akawa anamuita Zai njoo lete daftari chumbani. Ngoja leo nikufanyie dua. Anamfanyia dua. Baadaye anaambia sasa ameshakufanyia dua, wewe unajisomea, yani nenda kalala, wewe uvae nguo ndefu. Maana wewe unalalaga vibaya. Sawa Zai, haya. Siku nyingine anamuita Zai njoo. Unaendeleaje? Wewe bado hujaelewa. Ngoja nikufanyie dawa. Basi akawa anachukua zile dawa anasema anampaka hapa, anampaka na kwenye matiti na chini ya kitovu mara ya kwanza. Akamwambia haya nenda kalale. Wakati mwingine anamuita tena Zai, njoo na daftari zako huko chumbani. Siku hiyo sasa ya tukio ndo akasema akaingia chumbani, akamwambia sasa sikia nataka nikufanyie dawa. Umesikia? Nenda chumbani kavue nguo zako za ndani uje. Binti akaenda chumba chake anacholala, anasema nikavua nguo nikarudi kwa baba chumbani. Anaambia sasa leo nataka nifanye nini? Nikupake dawa. Nataka nikutibu ili ukaenda shule na sasa hivi unakaribia kufanya mitihani upate kuelewa.
Huyu binti akanani akamwambia, akawa amesimama. Anasema kwamba baba yake akamwambia lala chini. Binti akakataa. Akamwambia lala chini. Sasa unajua ni baba, huyu akalala. Akamwambia aya, panua miguu. Huyu akakataa. Akasema baba, akapanua miguu, nataka nikupake dawa. Yeye binti anasema yule baba alienda akashika ile miguu akamsaidia kumpanua miguu. Anasema akachukua dawa kwa mikono yake huyo baba akampaka binti yake sehemu za siri. Baadaye alivyompaka yule binti na yeye akajipaka sehemu zake za siri yule baba. Baada ya kujipaka, alivyompaka mtoto na yeye akajipaka sehemu zake za siri. Kwa mujibu wa maelezo ya mtoto, baada ya kujipaka yule mwanani babake sehemu za siri, akamlalia. Akamlalia, alivyomlalia ndo akamfanyia hicho kitendo. Baadaye alivyomaliza kufanya kile kitendo, akamwambia haya, nenda kaoge alafu ulale. Kwa hiyo ikawa sasa ndio tabia yake kwamba akimtaka anamwambia Zai, njoo usome. Zai, njoo madaftari yako chumbani usome. Kumbe akifanya vile ndivyo anakuwa anamfanyia hicho kitendo. Kwa hiyo baada ya kugundua hiyo tuliumia sana kama majirani, tukasema sasa tunafanyaje? Ndipo tukachukua hatua ya kwenda polisi na mpaka jana mtuhumiwa amekamatwa na sasa yuko Chanika.
Sawa, tusimulie pia situation ya namna ambavyo mlitoa taarifa polisi mpaka wakaja, muda gani alichukuliwa na kila kitu.
Okay. Jana ilikuwa ni majira ya asubuhi, nikajadiliana na mwenzangu pamoja na mwenzangu yule pale, tukasema hapa imefika too late, tunafanyaje? Twendeni polisi. Tukawa tumetoka hapa mida ya mchana kama saa 7, tukaenda polisi Msongola. Tumefika pale tukamkuta afande, akasema mna shida gani? Nikajielezea pale, nikajitambulisha, nikamwambia mimi ni mkazi kutoka sehemu fulani, mtaani kwetu kuna tatizo limetokea la baba kumuingilia binti yake tena wa kumzaa. Yule afande alishtuka sana, akanyanyuka, alikuwa amekaa, akanyanyuka, unasemaje dada? Ni baba mzazi? Nikamwambia ndio. Akaniambia ishia hapo hapo. Akaanza kuita maafande, afande fulani, afande fulani, yuko wapi huyo mtuhumiwa? Tukasema mtuhumiwa amekwenda msikitini. Akasema naomba mkamsake sasa hivi akamatwe, ili jambo sio la kulifumbia. Baba mzazi anafanya tukio kama hilo, haiwezekani. Basi tukatoka pale na maskari wawili, tukazunguka kwenye misikiti sana jana, lakini hatukufanikiwa kumpata. Lakini huku nyumbani tukamwambia huyu abaki nyumbani ili aweze kuchunguza, endapo atamuona atupigie simu pamoja na mtu mwingine. Wakati tunaendelea kutafuta tukakata tamaa. Wakati tunarudi sasa, huyu mwenzetu anapiga simu, jamani, huyu mtu kumbe yuko ndani amelala, rudini. Kwa hiyo tukaita maskari, tukaja na tukawa tumepanga timu nyingine kwamba huyu mtu wambane sija katoroka. Kwa hiyo wakamtoa humu ndani, wakawa wamemweka pale kwenye mti nje, wanapiga naye story kama kumzuga, lakini walikuwa wanajua nini kinaendelea. Bahati nzuri tukafika na maskari, basi wakamtia nguvuni, wakamkamata, wakampeleka kituoni, na huyu binti tukapewa ruksa PF3, tukaenda hospitali ya Mvuleni kwa ajili ya uthibitisho. Akapata vipimo. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu hakuonekana na ujauzito wala magonjwa yoyote ya zinaa wala HIV hakuwa nayo. Lakini kwa mujibu wa daktari akasema kwamba huyu binti kwa kipimo kile cha mwisho sasa cha kuangaliwa, ikaonekana huyu binti ameingiliwa na sio mara moja wala sio mara mbili. Lakini katika kuingiliwa kwake mara ya mwisho aliingiliwa, yani kama wiki 3 zilizopita hakuingiliwa. Yani tangu ameingiliwa ni maana baada ya wiki 3. Yani ameingiliwa kakaa wiki 3 hajaingiliwa. Sijui umenielewa mpaka hapo? Yani amekaa wiki 3 hajaingiliwa. Lakini pia kuna kitu alikiona, akasema kuna kitu tumekiona. Kwa hiyo tulivyotoka pale hatukujua ni kitu gani ambacho madaktari wamekiona. Lakini mimi niliwaambia wenzangu kwa usomi wangu mdogo nilionao, japokuwa sijasoma sana, lakini inaonekana kuna kitu kimeonekana, ila wameshindwa kutuambia, wakamwambia arudi baada ya wiki 2. Sasa leo tumekwenda kule Chanika, huyu binti ndo akaenda sasa kuhojiwa na serikali yenyewe. Katika mahojiano akasema yote. Kingine ambacho kimetusurprise, huyu binti anasema alikuwa na mimba, baba yake amemtoa. Ndio zile dawa alizokuwa ananyweshwa, na zile dawa ambazo ndio zilitushutua mara ya kwanza, tukasema inawezekana tukampime na mimba afu tutaendelea na swala letu. Kwa hiyo ndio tumeishia hapo.
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Hizi taarifa mama alizijua wakati gani? Kwa sababu kwa kipindi chote mnasema hamkumshirikisha. Hatua ipi ambayo mlimshirikisha?
Okay, hizi taarifa tulivyomuoji sisi wenyewe usiku wake, tukamuita mama, tukamwambia mama Zai kuna jambo limetokea. Baada ya kutuambia mambo yote babake alikuwa anamfanyia, tukamuita mzazi wake. Tulivyomuita tukamwambia Zai, naomba utuambie kama ulivyotuambia sisi. Sisi ni wazazi wako na huyu ni mama yako. Kiukweli binti akaeleza, mama alishtuka sana. Akasema mimi sijui chochote. Mimi nakwenda kazini kutafuta nini? Riziki ya watoto ndo nasikia hapa, sielewi. Akawa analia. Kwa hiyo yani pale ndo akawa anajua. Kwa hiyo binti Mamake hakumwambia.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa yupo polisi.
Yupo polisi, yupo hapo Chanika.
Nini kinaendelea sasa hivi?
Leo tumekwenda kuhojiwa kama mashahidi majirani na binti. Kwa hiyo tumeambiwa Jumatatu tunakwenda mahakamani.
Wakati mnamkamata jamaa ile sasa amefuatwa na maaskari wakamfunga zile pingu. Kauli yake ilikuwa ni nini katika namna ya kujitetea? Alikuwa anasema?
Sisi hatukuwa, tulikuwa mbali, alikuwa anaongea tu na maskari lakini hakusema chochote.
Sababu anajua
Anajua alichokifanya, yeye hakusema chochote, akubisha, akapanda tu kwenye pikipiki akapelekwa.
Sawa. Kwa sasa hivi hapa binti kashapewa madawa, sijui matibabu na kila kitu.
Ndio.
Sawa. Neno lako moja sasa kwa wakina baba wote wanaofanya vitendo hivi, lakini pia kauli yako wewe kama mama, si ndio, kwa huyu baba alichokifanya.
Kwanza kabisa mimi kama mzazi na mimi nina binti wa miaka 22, imeniuma sana. Kwa hiyo kama mzazi natangaza kwa sababu nalaani hichi kitendo. Ni kitendo kibaya sana. Kwa hiyo wanaume tunawaomba kwa sababu sisi wao tunawategemea kusaidia kulea watoto. Sasa kama hivyo wanavyo mtu unamfanya binti yako hivi, tunawapeleka wapi watoto? Kwa mimi kama mzazi nalaani, na tukio lililotokea live, naomba serikali wasituache, lichukulie hatua kubwa. Na yeyote atakayefanya hivi asiachwe, afungwe. Unajua anayeumia sana ni mwanamke. Ni mwanamke anayeumia sana. Kama we baba kweli unamfanyia mtoto wako hivi hivi inakuwaje? Inauma. Kwa hiyo naomba tunalaani hichi kitendo, tunakilaani. Naomba serikali mtusaidie.
Mtazamaji, nadhani umemsikiliza mgeni wangu kile ambacho amekizungumza. Ombi langu mimi ni kuweza kufanya michango kwa ajili ya mama wa huyu binti, kwa sababu kwa sasa huyu mama hata pesa ya kula hana. Yaani hata pesa ya kuwalisha watoto wake wanne hana. Mazingira yake ni magumu sana. Hata hii nyumba ambayo anaishi kwa sasa hana uhakika kama ataendelea kuishi hapa, wakati mume wake ambaye ndo mdhamini wake hayupo, yuko mahabusu. Tunaomba tufanye michango kwa ajili ya hii familia kuweza kupata chakula. Mimi wakati nafanya nao mahojiano hapa, watu ambao nawaona haya maeneo walijichanga, tukapata pesa ya kupika ugali, lakini pia na mboga ambazo ni za haraka haraka, ambazo ni kama dagaa za mafungu na nini, basi ndo wakaweza kula. Huyu mama hawezi kupata pesa bila yeye kutoka, na ndo sababu iliyosababisha mtoto wake wa kike akabakwa. Ninakuomba tuma mchango wako kupitia namba 0679 39 30 30. Jina linatokea Zahir Hussein Mustafa. Mtandao ni Tigo Pesa ama Yas. Tuma chochote ulichokuwa nacho tuweze kumletea huyu mama chakula, kwa sababu hana chakula, hana chochote. Mpaka sasa nakurushia hii habari, sina uhakika kama hata watoto wake wamekula. Lakini endelea kubaki hapa hapa. Nina matukio 9 nyeti mazito kuhusu hii familia, na kila aliyefanyiwa kitendo cha kikatili, kutaka kubakwa, kutaka kupakwa dawa sehemu za siri, wote nimeshawahoji. Endelea kubaki hapa hapa. Nikirusha tu habari, ruka nayo, tazama mpaka mwisho. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe, kisha bofya kengele. Maximum TV.